Akizungumza na ZBC, afisa uhamasishaji wa damu salama ndugu Omar Said amesema gari hiyo ilikuwa ikiwawezesha kufuata wachangiaji popote walipo katika mji wa Zanzibar, ambapo hivi sasa jambo hilo linafanyika kupitia gari ndogo ambayo haikidhi haja.
Kawaida shughuli kama hizi huwa tunazifanya kwa kutumia lile basi letu ambalo tunakwenda nalo sehemu kama hizi, si sehemu kama hizi tu, hata kwenye sehemu ambazo za wazi, kwenye masoko yetu, kwenye sehemu nyingine zenye matamasha, mikutano na sehemu nyingine tofauti.
Akizungumzia jinsi gani wanavyofanya ili kukabiliana na hali hiyo ya uhaba wa damu, ndugu Omar Said amesema hivi sasa wameanzisha ziara za kutembelea kambi za vikosi kwa lengo la kuhamasisha maafisa hao kuchangia damu salama.
Sababu swala letu la uchangiaji wa damu linamhusu kila mtu. Kwa hiyo huwa tunakwenda sehemu tofauti, tunakwenda kwenye kambi za JKU au tunasema kambi za vikosi vyetu vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kambi za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwenye jamii huko, mashuleni, vyuoni. Kama nilivyosema, wakati ule basi letu liko zima, tulikuwa tunakwenda hata kwenye sehemu za wazi zenye mikutano, masokoni na sehemu nyingine, kutokana na kwamba hili swala ni la kila mtu.
Akizungumzia suala la uchangiaji wa damu, wananchi hao wameelezea faida inayopatikana juu ya uchangiaji damu salama.
Na naliona liko kwenye usahihi kwa sisi wanadamu. Baada ya kuletwa mfumo huu wa uchangiaji wa damu, basi mimi nimeuona vizuri, kwa sababu kuna matajiri, kuna wanyonge.
Na nikawa nimefurahia sana kwa sababu ule mwili wako unakuwa unachekiwa mambo mengi, sio ukimwi peke yake, na kuna maradhi mengine ya kuambukiza ambao kwamba kile kipimo hichi ni cha nini origi, kwamba kinacheki maradhi kama mpaka 4.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.